Nitakuwa nakuletea taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu mtazamaji, lakini kwa sasa tuzame hili ambapo kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo, ambaye pia ni seneta wa Kilifi, ameishtumu na kuilaumu serikali kwa jinsi ilivyokabiliana na maandamano ya upinzani. Madzayo amekashifu hatua ya kukamatwa kwa mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire, akisema kwamba viongozi hao wawili hawana ama wana haki ya kuandamana.
The old days of the Moi era, where whenever a Kenyan used to speak, you have to look behind your shoulders to see whether someone else is listening. We are no longer like an independent country. This is a state which is captured.
Serikali katika vitengo vihusikanavyo watengeneze mwongozo, si kwa ajili ya maandamano haya, lakini kwa kesho na kesho kutwa. Watengeneze mwongozo, waseme kuna uhuru wa maandamano na picketing na limit yake ni hii, ili ukivuka limit hiyo uwe umefanya uhalifu.
Na mtazamaji, kumbuka Ken Chonga ambaye ni mbunge wa Kilifi South na mwenzake Teddy Mwambire.